Zangu wana Micheweni, ndugu zangu wana mkoa wa Kaskazini na ndugu zangu Wapemba wenzangu, niwaambie hakuna pahala ambapo muda wa kufanya mambo makubwa na mazuri ndani ya nchi yetu kama muda huu. Raha yake miradi tunayoifanya kwa kipindi cha mwaka mmoja ni miradi mingi sana. Wewe angalia kipindi cha mwezi mmoja tunalima miradi kati ya miradi 130 hadi miradi 150. Kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 15 Disemba mpaka tarehe 13 Januari. Sasa angalia ndani ya mwaka mzima tunafanya miradi mingapi? Halafu unasimama unasema serikali hii haina kitu ambacho imekifanya. Kweli una akili wewe? Bahati njema waziri wa afya nilimwambia juzi pale kitongoji wiki iliyopita. Nilimwambia waziri wa afya, sisi tumekupa wizara wewe tukiona una akili nzuri sana. Na alhamdulillah ana akili nzuri sana. Wako watu akili wanazo lakini haziwatoshi. Watibu huko. Na mimi nitaenda kumsisitiza sana Mheshimiwa Rais ile azma yetu ya kujenga hospitali nyingine ya mkoa kwa haraka kwenye mkoa wa Kaskazini tutaijenga, na hospitali ile ya rufaa mkoa wa Kusini pale Chake Chake tutaijenga, ili akiwa popote, akiwa kaskazini atibiwe, akiwa kusini pia atibiwe. Lakini pia hapa maeneo ya Pandani pia nadhani tunajenga hospitali moja kama Kidongo Chekundu pale Unguja, inaendelea. Nadhani madaktari wataalamu wakiona kwamba anahitaji kwenda huko atakuwa salama, atapelekwa huko. Ndugu zangu Wanashumba, nimeamua kuyasema haya maksudi. Angesimama mtu wa Unguja akasema hapa, angesema haja kule kutukutana, angesema maana yake watu wetu wanatafuta sababu. Lakini nimesimama kuyasema haya kuwaeleza ukweli. Mimi ndio mtendaji mkuu wa shughuli za serikali ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na haya sio maneno yangu, haya maneno ya katiba ya mwaka 1984. Soma katiba utaona. Lazima niyaseme haya. Tusisubiri rais akasema mwenyewe, sisi lazima tumsemee. Wananchi mfahamu, asitokee mtu akawapotosha, akawaambia mtu utakuja kugongewa nyumba asubuhi akutilie fedha mtu. Jamani, huko Ulaya hakuna hayo. Sisi tushaishi kule na wenzangu wengi washaishi kule. Nyinyi mnawaona hata ndugu zenu wako kule Uingereza, ukipigia simu wiki mbili hajakuletea hela kwanza, kwa sababu ya hela ngumu, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Hakuna fedha, yani hizi kwa mtu anakuja kukugongia mlango anakutilia fedha. Hata huyo anayekwambia hivyo yeye anafahamu ukweli. Sasa lazima vijana muelewe hiyo vitu. Mimi nazungumza zaidi na vijana kwa sababu hawa vijana kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 asilimia 76 ya Watanzania ni vijana. Kwa hiyo hawa tabaka hili wanapaswa waelewe hizi taaluma, tuwaeleweshe, wafahamu, wakikua wawe na makuzi haya yenye afya.